Mimi nahimiza wasanii, najua wasanii sometimes unapata show or a one off ambayo itakulipa pesa nyingi, but if you don't know how to manage, utarudi pale pale penye ulikuwa. It is very sad that most of the time unaona when you lose wasanii, mnaanza kuchanga pesa, ama msanii ni mgonjwa hawezi afford hata kwenda hospitali, but huyu ni mtu ambaye amepiga show kadhaa na amepata pesa mzuri, but ukiangalia hii pesa you are not even sure how he managed to use it. So that is part of the reason why we want to empower. Unataka msanii ajitegemee, atengeneze pesa na alinde hiyo pesa, afanye investment, afanye saving so that whenever they are sick ama hata akifariki, mtu ako mahali ambapo they have been able to benefit from their work. You cannot benefit from their work kama one, you don't protect. Yeah? Na protection unafanya na registration. Usanii is not just about creating and keeping your thing. It is about create, keep your thing, monetize the thing ili kurudishie pesa, you can live off your thing. So, and we want them also to manage their money properly, ndio pia wasanii wasikue chini, isikue tu all the time msanii ndio mtu wa chini. No, we want to see them driving big cars. We want to see them living well because of their work. Ukiangalia huko Europe, America, wasanii live very big out of their work, out of their music, hata writers out of their books. Our prayer is that hapa Kenya tutafika hapa.
Members of Parliament wa committee ya culture, sports, naomba hivi, kwa sababu sisi wasanii wengi ni Mungu alitupatia talent, waongeze budget ya kitu inaitwa Kenya Copyright Board.
Tunaomba serikali yetu mtukumbuke zaidi, kwa sababu vitu mingi mnafanya, vitu za sport zinafanyika nini nini, lakini wasanii tumeachwa nyuma. Tunafaa tushughulikiwe mambo yetu ya muziki, pia tufaidike na muziki, kwa sababu nchi zingine wanamuziki wanaendesha magari, hata kuna wengine wako na ndege.
Mimi nahimiza wasanii, najua wasanii sometimes unapata show or a one off ambayo itakulipa pesa nyingi, but if you don't know how to manage, utarudi pale pale penye ulikuwa. It is very sad that most of the time unaona when you lose wasanii, mnaanza kuchanga pesa, ama msanii ni mgonjwa hawezi afford hata kwenda hospitali, but huyu ni mtu ambaye amepiga show kadhaa na amepata pesa mzuri, but ukiangalia hii pesa you are not even sure how he managed to use it. So that is part of the reason why we want to empower. Unataka msanii ajitegemee, atengeneze pesa na alinde hiyo pesa, afanye investment, afanye saving so that whenever they are sick ama hata akifariki, mtu ako mahali ambapo they have been able to benefit from their work. You cannot benefit from their work kama one, you don't protect. Yeah? Na protection unafanya na registration. Usanii is not just about creating and keeping your thing. It is about create, keep your thing, monetize the thing ili kurudishie pesa, you can live off your thing. So, and we want them also to manage their money properly, ndio pia wasanii wasikue chini, isikue tu all the time msanii ndio mtu wa chini. No, we want to see them driving big cars. We want to see them living well because of their work. Ukiangalia huko Europe, America, wasanii live very big out of their work, out of their music, hata writers out of their books. Our prayer is that hapa Kenya tutafika hapa.
Members of Parliament wa committee ya culture, sports, naomba hivi, kwa sababu sisi wasanii wengi ni Mungu alitupatia talent, waongeze budget ya kitu inaitwa Kenya Copyright Board.
Tunaomba serikali yetu mtukumbuke zaidi, kwa sababu vitu mingi mnafanya, vitu za sport zinafanyika nini nini, lakini wasanii tumeachwa nyuma. Tunafaa tushughulikiwe mambo yetu ya muziki, pia tufaidike na muziki, kwa sababu nchi zingine wanamuziki wanaendesha magari, hata kuna wengine wako na ndege.